Hii ni message kwenda kwa mufti wa nchi yetu. Naamini ukiwa juu ya kilele kabisa ndio rahisi kuona mbali, na kwa sababu mufti wetu ndio kiongozi wetu mkuu katika nchi hii, naamini yeye ana upeo wa kuona mbali zaidi ya sisi wengine, basi naamini yeye anaweza kunisaidia katika baadhi ya mambo. Kumekuwa na sakata la kawaida. Nasema kawaida kwa sababu migogoro ni ya kawaida. Kulikuwa na mgogoro mimi na mke wangu. Mke wangu akaenda ofisini kwa kadhi, nikaitwa ofisini kwa kadhi, nikahudhuria, nikasikia maelezo, nikaagizwa nitoe maelezo yangu, nikatoa maelezo. Tarehe iliyopangwa kwenda, mwenzangu akaomba udhuru, nikapangiwa siku nyingine. Tarehe iliyopangwa kwenda, kadhi akawa na udhuru, tukapangiwa tarehe nyingine. Tarehe iliyofika mimi nikawa na udhuru, nikawasilisha barua, nikaambatanisha na tiketi ya ndege, nilikuwa nasafiri. Nilivyorudi ikapangwa siku ya kwenda, nikaenda asubuhi na mapema kupeleka barua ya kuomba shauri langu lirudishwe kwenye ngazi ya familia. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Surati Nisa aya 35, jambo la mitafaruku ya ndani ya ndoa linapokuwa gumu, kwa maana ya kwamba wale wanandoa wameshindwa kulisuluhisha, huwa wanaelekezwa waite watu wa pande mbili, familia ya mke na familia ya mume, wajaribu kulitengeneza. Likishindikana, vyombo vyetu vimetengeneza mabaraza ya awali, baraza la kata, baraza la wilaya, ambako huko nako ikipita wakafanya jitihada zao, wanaweza kufika mahala fulani. Ikishindwa itakwenda kwenye mahakama ya kadhi wa mkoa. Kuzingatia hiyo channel, niliiomba mahakama ya kadhi iwape fursa wazazi wetu kushiriki ndani ya changamoto yetu, lakini pia wakishindwa iyape mabaraza ya chini nafasi ya kushiriki. Halafu ikishindikana litafika kwao. Ili nini? Ili sehemu zote hizi ziwe zimejiridhisha kwamba hili kweli haliwezekani. Natamani kujua shehe wa mkoa kwenye job description yake kuna jukumu la kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Naomba nieleweshwe vizuri sana, maana kama lipo tujue ili watu wengine wasipate tabu, na kama halipo tujue ili tusiendelee kudanganya watu ambao hawajui. Mimi uchache wangu wa elimu nafahamu kwamba kadhi ndio mtu pekee mwenye mamlaka ya kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Na kwenye shughuli, kwenye kisa changu mimi sijaona mahala ambako kadhi ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Na ninavyofahamu ni kwamba akishindwa kutekeleza wajibu wake, kuna kadhi, chief kadhi, nafikiri kuna kadhi wa juu ya kadhi wa mkoa. Sijaona mahala anapoingia shekhe wa mkoa. Lakini naomba niliweke hivi, hebu tuongee kirafiki. Hivi kweli huyu shekhe wa mkoa kabisa, tukipima mizani hivi, ana qualify kuingilia shauri langu mimi? Kwa sababu mtu mwenye interest na pati yoyote katika pati mbili, kisheria, kijamii, hata kibinadamu, anakosa moja kwa moja haki ya kushiriki kwenye kutafuta haki ya pande moja au nyingineyo. Na naweka vizuri sana. Huyu kiongozi nimekuwa na tulipishana kidogo katikati hapa. Mtu ambaye tumepishana kidogo anawezaje kujitoa aibu akaingilia kati kutafuta ufumbuzi wa suala linalomuhusu mmoja wa watu waliokuwa na wamekwaruzana naye? Unakosaje aibu ya kushiriki jambo kama hilo? Kwa sababu hata ukitenda haki ya namna gani utaonekana ulikuwa na biasness, kwa sababu tayari una conflict na mmoja kati ya hao ambao unaingilia mgogoro wao.